Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure. Kenya inatazamia kukuza uchumi wake wa kibunifu kwa kuvutia na kufuatilia vipaji. Shilingi bilioni 44 zimekusudiwa kusaidia uchumi huu wa ubunifu wa sanaa. Tuungane na mwandishi wetu kutoka jiji la Nairobi, Felix Shako.
Serikali ya Kenya inatazamia kuwezesha na kuhamasisha sanaa za ubunifu na biashara ndogondogo. Wakati wa uzinduzi wa mpango wa miaka 10 wa Kenya National Innovation Agency, Waziri wa Michezo Ababu Namwamba alisema kuwa kwa kuimarisha ubunifu katika maeneo ya vijijini na mijini kutasaidia Kenya kutambulika kimataifa katika ubunifu na uvumbuzi.
More efforts are needed to improve internet coverage in rural areas. It is noted that existing innovation hubs are predominantly concentrated in urban areas, leaving rural areas underserved. I challenge Kenya to promptly lead the development of a national innovation policy. This is something I will mobilize resources around to have a coherent, focused national innovation policy. Number two, Kenya to create an inventory and document innovations and startups at the county and national levels and increase awareness of the services offered by innovation hubs to the public.
Katibu Mkuu wa Kenya National Innovation Agency Daktari Tony Omwansa aliongezea kuwa wanatarajia kuwafikia wanabiashara wadogo wadogo na vijana ili kuwasaidia kukuza vipaji zao.
The Innovation Agency was set up by an act of parliament to develop and nurture and grow the national innovation system and catalyze creation of jobs and wealth, leveraging what we call knowledge economy perspective.
Kwa kutoa mafunzo ya ujuzi na kuwapa motisha wawekezaji, serikali itawezesha watu kulipwa kutokana na ujuzi wao. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shako.